Rai hiyo ameitoa kufuatia mkoa wa Njombe kuwa ni miongoni mwa mikoa yenye vyanzo vingi vya maji, lakini vyanzo vyake vikiwa vimeharibiwa kutokana na shughuli mbalimbali za kiuchumi zinazofanywa na wananchi mkoani hapa.
Mheshimiwa Rais amesisitiza sana swala la utunzaji wa mazingira, uchafuzi wa vyanzo vya maji na uchafuzi mkubwa wa mazingira ukiachia ukataji wa miti ni kulima katika vyanzo vya maji. Ni changamoto kubwa sana, lakini tujiulize ni kwa nini wananchi wanakimbilia kulima kwenye vyanzo vya maji? Ni kwa sababu kule mabondeni ndo kwenye unyevunyevu. Kwa hiyo mimi kama kiongozi wenu, eneo moja ambalo kwangu itakuwa ni ajenda ya kwanza, na hili maafisa kilimo naomba tulisimamie kwa karibu, ni lazima turejee katika kilimo ambacho kinakubalika. Tusipochukua hatua madhubuti, tutakuwa na changamoto kubwa. Lakini tukilima kwa matuta, tukilima kwa terracing, hayo makinga maji, mvua zinaponyesha maji yatazama ardhini, mashamba yetu yatakuwa na unyevu mwaka mzima.
Aidha, mkuu huyu wa mkoa amesisitiza suala la halmashauri zote katika mkoa huu kuhakikisha wanatoa mikopo yenye tija kwa vikundi vya kina mama na vijana pamoja na walemavu ili waweze kujipatia nafuu katika biashara zao, huku akisisitiza kuwa jambo hilo lipo kisheria na hivyo ni wajibu wa halmashauri hizo kutoa mikopo hiyo kwa makundi yote maalum.
Tuhakikishe kuwa hili tunalizingatia, kwa sababu ni maelekezo ya serikali kuwa 10% inayopatikana kutokana na mapato ya ndani itumike kwa ajili ya kutoa mikopo isiyo na riba kwa vikundi vya kina mama, vijana na wenye ulemavu.
Kuhusu suala la kufanya shughuli za kibinadamu kama kilimo katika vyanzo vya maji, kituo hiki kimezungumza na baadhi ya madiwani wa halmashauri ya mji wa Makambako ili kufahamu wamejipangaje kwenda kutumia mikutano ya hadhara kuelimisha wananchi ili kutoharibu vyanzo vya maji.
Maji Makambako tunapata kutoka kwenye halmashauri ya wilaya ya Njombe, ambako sasa mkuu wetu wa wilaya ni huyu ambaye ni Ruti Msafiri. Kwa amejitahidi sana kupiga kelele hilo, kutoa elimu hilo, na sisi kama madiwani tumeendelea kutoa hiyo elimu, na ndio maana kuta mwaka huu 2020 maji hayajasumbua Makambako na wala kile chanzo chetu hakijakauka.
Tumemalizia maboma mengi. Serikali imeleta pesa nyingi za kumalizia maboma mengi. Kwa hiyo maboma mengi yamemaliziwa. Kwa hiyo na vile vile halmashauri yetu ya mji wa Makambako inakusanya mapato kwa ajili ya wananchi, na pia tunatoa mikopo kwa wanawake, vijana na walemavu.
Kutoka katika halmashauri ya mji wa Makambako, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.